Wa Konda, Konda, mambo ni gani mwana?
Bugo kimara pesi.
Konda.
Tulia brother, tulia kabisa.
Ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Nenda kamwambie. Sijaongea na wewe, mimi naongea na taarifa hapa.
Naitwa Pastor Daniel Mgogo. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Ya, bwana, leo mwanamuziki Harmonize Konde Boy ameonekana akipanda daladala. Zee, inaleta picha gani kwa Harmonize kupanda daladala?
Inaleta ni jambo la kawaida tu kwamba anachukulia kama ni mtu, yani sio mtu ambaye ni mnanilivyo wa kujipaisha kama vile ni mtu ambaye anachukulia kama binadamu mwenzake. Tunajua watu wakiwaga masuperstar tena kwamba aweza kabana na abiria wenzake kama hivi. Unaona, kwa hiyo inaleta picha nzuri kwake.
Kwa hiyo Harmonize kupanda daladala ni picha nzuri kabisa.
Ni picha nzuri tu kwamba ni mtu ambaye anachukulia kwamba yeye watu tumchukue tu kama ni binadamu wa kawaida. So unajua tena wenzetu hawa wakiwa tena na hali ya juu hivi, kwa wengine wanakuwa kama wanatubagua sisi wa hali ya chini, kwamba mimi sasa nikapanda daladala kubanana na watu kama hivi wenzangu kama hivi, na ana usafiri wake, kwa anaamua tu kama hivyo. Umeona?
Maoni yamekuwa mengi sana kwamba mwanamuziki kama Harmonize kupanda daladala ni kujishusha hivi.
Watu ndio wanafikiria tu hivyo, lakini mimi sioni, sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli, sio kweli.
Harmonize kupanda daladala sio kujishusha.
Sio kujishusha. Kwani kupanda daladala ndo kujishusha kivipi? Kusini maamuzi ya mtu tu. Hayo ni maamuzi ya mtu, mtu kaamua tu ndo hivyo. Mimi naona sio kweli kusema kama ni kujishusha.
Konde Boy kuwa ndani ya ndinga.
Sio kujishusha. Kawaida tu, ina maana mtu anaishi anavyotaka yeye.
Lakini unamkubali Harmonize Konde Boy?
Sana tena sana namkubali.
Sababu za kumkubali Harmonize.
Anajua kuimba, anajua muziki wake ni mzuri, unavutia sana. Alafu so msanii ambaye ukitaka tu, yani ukitaka kuangalia jinsi alikotoka, si ndio? Na anakumbuka sana kule alikotoka, hasahau. Ndio maana muda mwingi hapendi sana haya majungu majungu, yeye anasema kwamba bwana sisi majungu tuachane nayo, sisi tupige muziki.
Mzee wa anajikosha.
Hapana, ajikoshi.
Si kuna ile ngoma yake si kuna ile si ile, ya, si kuna ile ngoma yake aliimba anajiko.
Kwa kweli kifupi tu mimi Konde Boy namkubali sana kwa kweli, namkubali yeye, ana muziki mzuri.
Ana zile nyimbo za vijembe vijembe hivi.
Ana muziki mzuri sana yani, namkubali. Aendelee tu kupiga kazi, sisi mashabiki zake bado tupo tunamsupport. Aendelee kupiga muziki.
Naona abiria wanagombania gombania kule eh?
Ndio usafiri, si unajua tena hapa kama hapa mimi masaa mawili hapa subiri usafiri wa Mbezi hapa. Kwa hiyo ndio hivyo, ukipata gari hapa ni kupambana, ukizembea ukisema gari limejaa utakaa hadi usiku saa 5 unaweza ukafika hapa.
Ndinga inaenda wapi?
Hii inaenda Segerea hiyo.
Segerea. Sawa sawa. Uko hapa masaa mangapi?
Masaa mawili toka hapa, toka saa 10 hapa, sasa saa 12 nafika. Saa 10 niko hapa.
Na ndinga hujapata.
Na gari sijapata.
Sasa pole sana.
Asante yangu.
Sasa kama una mke sasa si ndio utakuta kule nyumbani amesha kukimbia?
Sasa mwanamke naye anajua utaratibu wa mume wangu bwana anapotoka kazini nini, usafiri ni shida. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kawaida wanafika saa 1 saa 2 ndio hivyo yeye, lakini kawaida kazini mtu anawahi kutoka, lakini usafiri ndio inakuwa changamoto.
Umeoa lakini?
Kuoa nimeoa ndio.
Umevuta jiko.
Kawaida nimevuta jiko.
Bwana mtazamaji, kama mnavyoona abiria ni wengi maeneo haya wanagombania ndinga, sijajua ya kuelekea wapi, lakini abiria ni wengi sana ambao wanagombania usafiri. Tufahamu kwamba abiria ni wengi hapa maeneo ya Buguruni darajani wanagombania usafiri. Sijajua ndinga ni ya wapi hii, Mbezi, Temeke, sijajua ni wapi. Anyway, tuweze kuzungumza na baadhi ya abiria ambao wapo maeneo haya wanasubiri usafiri wa kuelekea. Brother, twende hivi. Naona una chati na mzee kwamba niko njiani ama?
Hamna, rafiki yangu.
Rafiki yako wa kiume au?
Hamna, wa kike.
Sawa sawa. Bwana, hapa ni wapi?
Hapa ni Buguruni.
Buguruni.
Buguruni Sheli.
Harmonize kupanda daladala inaleta picha gani?
Ni kawaida kwa sababu pia wao ni raia kama sisi.
Lakini inasemekana kwamba msanii kama Harmonize kupanda daladala kama anajishusha hivi.
Hamna, sio kujishusha, ni unakuwa uko familiarity na society. Yeah, sio kujishusha, yes.
Konde Boy kupanda daladala?
Yeah.
Na kuna leo kapanda daladala maeneo ya Tabata kule. Sasa maoni yamekuwa mengi sana kwamba Harmonize kupanda daladala kama anajishusha hivi.
Hamna, jishushi, anakuwa yupo so, yani anakuwa familiarity, hata anakuwa anajumuika na raia kawaida tu, ni kawaida. Yani sio kusema eti ukiishi maisha ya chini ndio unajishusha kiazi, hapana, sio. Ni tafsiri tu za watu.
Leo wanazengwe kama wanazingua hivi.
Ndio.
Bado tupo maeneo ya Buguruni, tunazungumza na abiria ambao wako maeneo haya wanagombania usafiri. Ya, abiria wako maeneo haya wanasubiri usafiri kuelekea majumbani mwao. Na hiyo ni ndinga ya Mbagala Ubungo, Mbagala Ubungo. Ndinga inapakia abiria wengi sana ambao wako maeneo haya. Mtazamaji, kama mnavyoona hivi, abiria ni wengi ambao wanasubiri usafiri kuelekea majumbani kwao. Wengine wamechoka na kazi, wanakwenda nyumbani kwa ajili ya kupumzika, lakini pia wengine wanaenda sehemu mbalimbali kuweza kuona ndugu zao. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza na watu wengine ambao wako maeneo haya. Naona kuna kijana. Oa, mambo vipi?
Eh.
Ya, bwana, mwanamuziki kupanda daladala inaleta picha gani?
Mwanamuziki
Msanii kupanda daladala kama Harmonize.
Dharau. Inaleta dharau.
Msanii kupanda daladala dharau.
Dharau. Eh.
Kweli?
Ndio.
Wa Konda e. Konda e. Mambo ni gani mwanangu?
Oya Bugo kimara pesi.
Konda.
Tulia brother, tulia kabisa.
Bwana, naona conductor hataki kuzungumza kabisa, lakini anyway tuzungumze na abiria ambao wako maeneo haya. Dada, mambo vipi? Dada, kwema? Sawa, bwana, leo mwanamuziki Harmonize ameonekana Tabata mzee akipanda daladala. Inaleta picha gani msanii kupanda daladala? Inaleta picha gani?
Na kawaida ndo maisha yetu.
Kawaida. Sio unajishusha hivi.
Hamna.
Basi dada, mambo vipi?
Safi, habari.
Shwari.
Shwari.
Unaelekea nyumbani?
Eh, naelekea nyumbani. Naelekea nyumbani.
Zikoje lakini?
Salama.
Ah, naona hataki kuzungumza. Ewa bro, mambo vipi mwanangu? Kama kawaida.
Bwana vipi?
Bwana shwari mzee. Harakati zikoje Buguruni?
Anashukuru Mungu kama hivyo, siku shafika jioni kama hivi ya leo tupo hapa, tunapata usafiri tuna nyumbani sasa hivi.
Lakini uko mbali na kituo.
Ah, hamna, hapo tunategemea gari jembe naisubiri. Natumia gari ya Mbezi, gari ya Mbezi na kwa tabu, kama uko kabili ujitenge pembeni kidogo unafikiria nilipata usafiri huu kwenda Mbezi.
Kwa hiyo leo usafiri mgumu sana.
Sana, simuona vile kwa wengi hapa. Kwa hiyo mwalimu mpole usubirie. Tunapofika mwezi wa kugombania. Kwa sababu tulivyo kibongo bongo.
Na vibaka humo humo au si?
Humo humo nagombania kama mchanganyiko. Matapeli ya dunga dunga humo humo ndani. Wote tupo humo.
Dunga ndani ya nani?
Hao ndio bwana wanyapia wale wanakaa nyuma abiria wanaaswa na haki ni mizigo wanafaa kuchagua wanakaa nyuma yao anapasha kiporo moto. Kwa hiyo ana maisha zake hapo hapo.
Bwana, mwanamuziki kupanda daladala inaleta picha gani? Msanii kupanda daladala.
Kwa kibongo bongo sisi tunaona kama vile kaisha, kumbe ile jambo la kawaida kwa sababu kuna watu ambao wanamiliki simu wasanii simu za wanasema simu za kawaida, wanasema simu kitochi.
Soswadu.
Isoswadu. Jambo la kawaida hilo. Kwa hiyo kwa sababu bongo unaona kama mtu kaishiwa. Kumbe hiyo mambo ya kawaida. Maamuzi ya mtu kusema leo maamuzi mpenda daladala, neno safari daladala na ukoje kwa wananchi. Hapo changamoto na maisha kwa watu wa chini nao ngoja na safari vipi? Iko hivyo.
Harmonize bwana, Harmonize ameamua kupanda daladala siku ya leo. Harmonize Konde Boy jeshi kijana kutoka Tandahimba anapanda daladala.
Ndio kama alikotoka ndio huko. Kwa hiyo kukumbuka alikotokea si tatizo. Yuko sawa. Wengi wasanii wengi waga wanasema alikotoka ni wapi?
Wa Konda Konda, mambo ni gani mwana?
Oya Bugo kimara pesi.
Konda.
Tulia brother, tulia kabisa.
Ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Nenda kamwambie. Sijaongea na wewe, mimi naongea na taarifa hapa.
Naitwa Pastor Daniel Mgogo. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.